Tupo Singida, tumekuja kuchukua alama tatu za mnyama, tumekuja kuwafurahisha wanasimba.
Yaani una uhakika kabisa umekuja kuchukua alama tatu hapa CCM Liti Singida?
Ya, kwa Simba hii tuliyokuwa nayo huwezi kuwa na mashaka hata kidogo unapokwenda kucheza na timu ya aina yoyote ile Tanzania hii. Kila mechi ambayo Simba tunakwenda kucheza tunakwenda na confidence iliyopitiliza confidence yenyewe kwa sababu ya ubora wa timu tuliyokuwa nayo. Simba bora kama hii tuliyokuwa nayo yenye wachezaji mahiri kwenye kila eneo, unapata wapi wasiwasi wa kucheza na Singida Fountain Gate Combine? Kwa hiyo sisi kama Simba Sports Club wala hatuna mashaka hata kidogo. We are very sure ya kwamba kesho Mwenyezi Mungu atuamshe salama tu, twende tukawafurahisha wana Simba. Sisi tuna kazi kubwa. Sisi ndo timu pekee yenye kazi kubwa Tanzania hii, kazi ya kuwafurahisha mashabiki wake, sababu sisi mashabiki wetu ni wengi. Yani Tanzania hii mashabiki karibia nusu na robo na nusu ya Watanzania ni mashabiki wa Simba. Kwa hiyo tuna mzigo mzito tumeubeba ya watu ambao wanahitaji furaha kutoka kwetu Simba Sports Club. Kwa hiyo lazima tuwafurahishe mashabiki. Ni tofauti na timu ambayo ina mashabiki wanne, watano, hata mkifungwa hamna wa kulaumiana, lakini Simba Sports Club tukipoteza ama tukipata sare ama tusipocheza vizuri tu, Tanzania nzima inatulaumu. Na wewe katikati hapo uliona wakati fulani kabla timu haijakaa sawa sawa, namna ambavyo kelele zilikuwa nyingi, timu ilikuwa inashinda lakini bado ile boli ilikuwa haitembei, watu wakawa wanalalamika, yani kana kwamba hakuna watu wengine wanaoshinda. Lawama zote zikawa kwa Simba Sports Club, waandishi wote Simba Sports Club, vyombo vya habari vyote Simba Sports Club, wanyama porini wote huko wanalalamika Simba Sports Club haichezi vizuri. Kwa hiyo tuna mzigo mzito tumeubeba, lazima tuutendee haki huo mzigo mzito kwa kushinda mchezo wa kesho dhidi ya Singida Fountain Gate.
Unapimaje kama wewe una mashabiki wengi sana Simba kushinda hizi timu zingine zote?
Chukua tufanye survey tu ya wiki moja iliyopita kabla ya kucheza na Tanzania Prison, namna ambavyo Simba ilikuwa inazungumzwa kwenye vyombo vya habari, mashabiki, kelele ilikuwa kubwa kwa sababu ya ukubwa wa Simba. Watu wengi wanalalamika, yani kelele za Simba huwezi kuzikwepa, utazisikia tu. Yani Simba ilivyotamalaki, ilivyokuwa na mashabiki wengi, ni kama hii Singida ambavyo imetawaliwa na maji. Ukienda huku na kuta Singidani ziwa, ukirudi huku na kuta ziwa Kindai, ukisogea huku yani Singida nzima ni maji, na ndo Simba Sports Club, nchi nzima ni Simba. Kwa hiyo Simba tuna mashabiki wengi, tuna watu wengi, kwa lazima tufanye kazi kubwa kuwafurahisha na kuwaridhisha watu wetu.
Nakuja hapo kwa Singida Big Stars ama Singida Fountain Gate FC. Tunaona kikosi kinaendelea kujinoa, lakini kabla ya hapa semaji, turudi kidogo Mbeya kule ambako mlishinda 3-1 dhidi ya Tanzania Prisons. Semaji, wakati umetua tu Mbeya, umeingia pale Sokoine, walitokea wana Simba wakaja pale kuang'ania, ni shangwe likawa ni kubwa sana. Semaji, ile inakuwa ina maana gani kwako wewe?
Semaji la watu. Ndo hapo napokuambia ukubwa wa Simba na wingi wa mashabiki wa Simba Sports Club. Ile ilikuwa hatari, na kama ningekuwa nina afya goigoi nilikuwa nakufa pale, sababu nilikuwa nakosa hewa. Mashabiki walinivamia, mashabiki wa Simba Sports Club wanataka kuchia some good moment na semaji lao, wanataka kupiga picha, wengine selfie, wengine wanataka tuzungumze tu, mwingine hata mkono tu Ahmed Ally umpe, mwingine upunge tu.
Umpe
Ili inaonyesha ni kwa namna gani kazi yangu inakubalika, lakini sio Ahmed Ally. Nyuma yangu kuna kitu kikubwa ambacho kinanipa backup na support ambao ni Simba Sports Club. Unafikiri mimi ningekuwa msemaji mfano labda wa Azam FC, tusende mbali sana, nani angeshtuka?
kwamba Babu Zaka na Ibwe,
Nani angeshtuka? Yani ndo unapita pale Sokoine watu wanakuona tu yule,
yaani kwamba watu washtuke kumwona Babu Zaka au Ibwe washtuke.
watu hawashtuki, lakini Ahmed Ally dunia inatingishika, semaji la kafu linapita, watu wanakuja wanavamia pale. Nashukuru jeshi la polisi waliweza kuwazuia kwa amani, semaji nikapita, tukaenda kumnyoa Singida. Hiyo ndio love ya watu na watu wao.
Semaji, ya ile draw ya makundi na kundi lenu ni B, umeona pale timu zote zile mmeshacheza nazo.
Ya, Tumelifurahia kundi letu kwa sababu ni kundi la kutupeleka robo fainali. Hatuna mashaka hata chembe kwamba Simba Sports Club inakwenda kucheza robo fainali kwa mara nyingine tena. Zile timu zote tatu tuna uwezo wa kuzifunga Dar es Salaam with no discussion. Yani Wydad hawezi kutusumbua Benjamin Mkapa. Jwaneng tuna uwezo wa kumfunga nyumbani kwao Gaborone na kumfunga nyumbani kwetu Benjamin Mkapa. Asec Mimosas tuna uwezo wa kumfunga nyumbani kwetu Benjamin Mkapa beyond reasonable doubt. It won't be easy, haitokuwa nyepesi hata kidogo. Kuna kazi ya ziada lazima tuifanye, na kazi hiyo kwanza ni mipango thabiti ya management na bodi ya wakurugenzi. Pili ni kujituma na kupambana kwa wachezaji wetu, na tatu ni mbinu sahihi za kiufundi za Chief Robertinho na watu wake, na mwisho ni mashabiki wetu. Makundi yote manne yakitimiza wajibu wake, Asec anakufa Dar es Salaam again, Jwaneng anakufa nyumbani kwao na Dar es Salaam vizuri, Wydad anakufa Dar vizuri kabisa,
Bila wasiwasi.
yani bila wasiwasi, yani kama mlenda tunateleza tu wa point tatu wa tatu wa tatu, huyo robo finali mnyama
Ndio maana nikaona Simba supporters kile Kigoma Faida na wenzake kina Sambaa ile Simba tupeleke robo finali, yani tayari mlishakuwa na imani ya robo finali ligi mabingwa Afrika.
ya. Na hii ndiyo confidence ambayo Simba tumeshajenga hata kwa watu wetu. Imeshafikia mahala shabiki wa Simba sasa hivi haogopi kitu chochote katika timu za Kiafrika hizi. Yaani sisi yeyote tutakayepangiwa, yani timu pekee ambayo mpaka sasa hatuijui ni Mamelodi Sundowns pekee ndo hatuijui.
Mliwatamani?
Yes, tunataka kucheza nao, sio kuwatamani. Mtu mkubwa hatamani kucheza na mtu. Mtu mkubwa anataka kucheza na mtu. Watoto ndo wanapenda kutamani tamani, namtamani yule, namtamani yule. Sisi nataka tu kucheza naye. Lakini waliobaki wote wakina Wydad, wakina Raja, wakina Zamalek, Simba tunaweza tukaruka nao vizuri bila mashaka hata kidogo.
Sawa, tunarudi sasa hapa tulipo mkoani Singida. Tumeona timu inafanya mazoezi ikiwa ni ya mwisho kabisa kwenda kumenyana na Singida Big Stars, mchezo wa ligi kuu ya NBC tarehe 8 kesho. Niambie kwa namna ambavyo umetizama hali ya kikosi ilivyo na maandalizi yenu.
Hali ya kikosi ni nzuri kama ambavyo unaiona wanajeshi wale wanafanya matizi ya kufa mtu ya kwenda kumpelekea moto mtu kesho. Tunacheza na timu mbili, kwa lazima tufanye mazoezi thabiti kweli kweli.
Timu mbili zipi?
Timu mbili, Singida na Fountain Gate, ni combine hiyo, kwa lazima tufanye maandalizi madhubuti ya kwenda kuzifunga timu mbili, Singida na ndugu yake Fountain Gate.
No. Kwa hali ya wachezaji ikoje, lakini pia benchi la ufundi?
Very super. Hii itakuwa ni mechi ya 16 ya Mwalimu Robertinho, na Mwalimu Robertinho anataka asifungwe hata mchezo mmoja nchini Tanzania hapa. Yes, tangu amekuja mwaka jana mwezi wa 12, Mwalimu Robertinho mpaka hii leo hajui watu wanafungwa, yani hajui kufungwa Mwalimu Robertinho. Aliyewahi kumfunga Mwalimu Robertinho ni Wydad Casablanca, timu namba 2 kwa kubwa barani Afrika. Lakini hawa wengine wote Mwalimu Robertinho, ukipata sana kwa Robertinho umeambulia sare. Lakini hawa wengine Robertinho ataendelea kuwanasa vibao kila siku kwa sababu anawamudu, anawaweza na ni high coach, ni kocha mwenye profile kubwa. Kwa hiyo lazima aoneshe ukubwa wake. Kwa hiyo kesho anacheza mechi ya 16 katika ligi ya Tanzania na anahitaji kuendeleza ubabe wake. Tayari ameshacheza mechi 15, ameshinda mechi 13. Kuna makocha wamekuja juzi tu wana siku mbili ameshafungwa, lakini Robertinho hajawahi kufungwa. Na sio hajawahi kufungwa kwa bahati mbaya, hajawahi kufungwa kwa sababu ya ubora aliyokuwa nao. Unajua huyu kocha wa viwango vya hali ya juu sana. Yes, hatujapata muda wa kumdiscuss tu.
TV yake kubwa. Japo kwa ufupi kidogo.
Ni kocha mwenye, siku moja tunafanya mazoezi Benjamin Mkapa juzi tu hapa. Huyu Benjamin Mkapa ashafungiwa, lakini sisi tunaenda kufanya mazoezi kwa sababu tulikuwa na program kidogo na watu wa AFL, African Football League. Wakaja wa Italiano kama wanne hivi. Wakawa wanaangalia tu mazoezi na nini na nini na nini. Umeona bana, kwenye kupiga piga story.
Na wakawa wanaangalia wachezaji wanafanya mazoezi.
Basi Toka pale kocha yule kutoka Brazil, Brazil, Robertinho, Robertinho akashtuka kidogo.
Analijua vizuri hilo jina.
Ikabidi wamwite Robertinho. Kumwita Robertinho kwenda kuzunguka zunguka pale pale. Zico namfahamu mfalme wa soka la Italia. Robertinho akamwambia Zico mimi rafiki yangu sana. Robertinho akatoa simu, Zico ni mfalme mkubwa sana pale Italia.
Akampigia.
Akampigia video call tena ili watu wasije
Watu wathibitishe, usije ukatudanganya.
Huwezi amini wale Waitaliano walishangaa vibaya mno. Alafu yule Zico anavyomsalimia Robertinho kwa heshima kubwa hawakuamini. Wakaanza kumheshimu Robertinho kuanzia hapa. Kwa hiyo ni kocha mwenye wasifu mkubwa sana. Ni kocha mzito. Kama una story mimi nakupiga kamba. Siku ukipata nafasi ya kuzungumza na Abbas, mratibu wa timu, atakuhadithia. Wale Waitaliano walishangaa vibaya mno.
Kweli.
Lakini walimheshimu pakubwa na wamesoma the same class. Sasa ni mwalimu mwenye profile ya hali ya juu sana. Ndio maana haishangazi kuona hafungwi fungwi hovyo. Kuona kesho anakwenda kuendeleza utemi wake. Lakini lazima tuambiane black and white ya kwamba mechi ya kesho ni mechi ngumu mno. Ni mechi ngumu kwa sababu pamoja na ukweli ya kwamba Singida ni Singida amebadilisha tu chupa ya bia, lakini mvinyo wa ndani ni ule ule, ana twist twist tu, mara Singida United, mara Big Stars, mara Fountain, lakini ni Singida yule yule.
Ndio ule ule.
Na wachezaji aliokuwa nao wanaifanya hii Singida kuwa moja kati ya timu kubwa nchini Tanzania, katika top team za Tanzania hapa. Ukitoa Simba, hawa wengine wanakuja kuja hapa na Singida pia yumo, sijui umenielewa. Kwa hiyo ni mechi ngumu kucheza against wao.
Nakuelewa vizuri.
Hapo unaizungumzia timu ambayo ndani yake kuna Beno Kakolanya, mlinda mlango namba 3 kwa ubora Tanzania. Hapo unazungumzia timu ambayo ina Meddie Kagere, ina Yusuf Kagoma, ina sijui kina Kazadi, ina majitu yanatisha kweli kweli, kina Bruno Gomez mzungu yule.
Bruno Gomez. Sasa hivi kaja Elvis Rupia yule.
Nani mzungu?
Yule katoka Kenya.
Nani wa Kenya. Kwa hiyo wana watu of course. Kwa hiyo mechi itakuwa very tough, lakini all in all wana Simba wametutuma tuwapelekee ushindi. Tutafia hapa tukipigania ushindi wa Simba Sports Club.
Semliti.
Hatutaondoka hapa bila ushindi siku ya kesho Jumapili.
Sawa, wasemaji mnaingia kwa tahadhari gani? Tukiangalia michezo minne yote mmeshinda, mna alama 12 na katika msimamo mko nafasi ya pili, nafasi ya kwanza akiwa ni Azam FC Zaka ambaye mara kadhaa unapenda kumtaja. Lakini pia Singida ambao mnakwenda kucheza nayo iko nafasi ya 9, michezo minne wao wameshinda mchezo mmoja, wametoa sare michezo miwili, wamepoteza mchezo mmoja, wana alama 5. Tofauti hapo ni alama 7. Ukiangalia nyinyi mnataka muondoke na ushindi, lakini wao pia wanataka waondoke na alama 3 ili wajihakikishie nafasi nzuri.
Ya, mechi ni ngumu kwa mazingira yote. Singida naye anataka kujitafuta, aanze kukusanya alama baada ya kuwa na mwanzo mbaya katika ligi, lakini vile vile vita ya pale juu na yenyewe imezidi kukolea. Azam hatuna mashaka naye sana. Azam ni tembo juu ya mti, ni swala la muda tu. Yes.
Kwamba anashuka muda wote.
Ni swala la muda tu, ni swala la muda tu, ni swala la muda, ni swala la muda tu.
Kwa msisitizo.
Yani it's a matter of time. Yes, Azam atarudi mavumbini. Kwa hiyo huyo hatuna mashaka naye sana, lakini vita ni kubwa, naye tusimchukulie poa. Vita ni kubwa na Singida vile vile naye anapigania maisha yake, lakini yote kwa yote hii mechi lazima tuingie kwa tahadhari kubwa sana. Yaani mtu asije akachukulia poa kwamba hawa Singida sio wamepanda daraja mwaka jana, hawa Singida sio wamejiunganisha na timu ya daraja la kwanza Fountain Gate, hawa Singida ni wakubwa wenzetu, hawa nao ni wana ndevu kama sisi, ni mabeberu na wenyewe vile vile, kama fedha wanayo, kama spending power wanajua, yani kila kitu wanakifahamu. Kwa hiyo ni mechi kubwa ambayo Simba tunapaswa kuingia kwa tahadhari iliyotimilifu, twende tukapate ushindi siku ya kesho.
Morali ya wachezaji ikoje?
Iko very high kwa sababu kwanza wameshaonja ladha. Unajua wiki hii wanasimba tumeishi kwa raha sana. Tangu Alhamisi ile wanasimba yani kama tuko peponi hivi, tunakula matunda.
Kumbe
Tunakula matunda ya peponi.
matunda ya aina gani? Ya aina gani?
Ya peponi, ya peponi. Tunakula mana wasalwa.
Chakula cha peponi kitamu vibaya mno. Washakula watu wa Israel zamani sana. Hakuna viumbe wengine ambao wameshakula chakula. Kwa hiyo Simba kama tuko peponi hivi, yani tunaninginia
Au akhira madukani mnaperuzi.
baada ya kumgonga Tanzania Prison. Kwa hata wachezaji wameshaona pressure kubwa kiasi gani inaondoka unapopata matokeo mazuri. Kwa hiyo tukipata matokeo mazuri manake tunaendelea kuninginia peponi namna hii. Lakini vile vile kama haitoshi, tunahitaji kuendelea kusalia pale juu. Na sisi isiwe kama tembo juu ya mti. Yaani tumekaa wewe tumeanguka.
Mtaki kupiga picha na msimamo.
Nataka tukae muda mrefu sana pale tuninginia, yani tunakuwa tunaangalia namna hiyo, okay, unarushia maganda ndizi na unakuwa una enjoy. Ukikaa pale juu unakuwa huna wasiwasi. Yani likitokea la kutokea ligi kiisha, maana wewe ndio bingwa. Kwa hiyo wachezaji wanafahamu ya kwamba ushindi ndio kitu pekee ambacho kinatuweka salama. Hata mimi mwenyewe ushindi ndio kitu na utamani, kwa sababu inaniongezea nguvu ya kufanya kazi. Ukifungwa unakuwa mdogo kama piritoni, lakini ukipata ushindi unakuwa jitu fulani kubwa kubwa hivi.
Jina la semaji lenye gundu linakwenda kufa kabisa.
Mwaka huu tunachukua kila kitu insha Allah.
Inshallah.
Tumeanza na ngao, inakuja ligi kuu ya NBC, inakuja Azam Sports Federation. Hakuna wa kuizuia Simba jeni. Hii Simba haijaribiwi. Hii Simba sio ya kawaida. Pasi milioni anasema Simba hanyatiwi. Ndio hii Simba yetu.
Na wala sio kuku wanasemaga hivi.
Na wala sio kuku. Hii ni Simba mwenyewe kabisa.
Sawa, semaji Benjamin Mkapa sasa hivi taa mpya zina uwezo mkubwa sana, lakini pia wifi ya bure na kwenda nyie kuzindua tarehe 20 African Football League dhidi ya Al Ahly. Na nimeona posti pale.
Simba Sports Club kwa kushirikiana na CAF na African Football League na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa pamoja hizi organ nne zimekarabati uwanja Benjamin Mkapa. Zimekarabati uwanja wa Benjamin Mkapa. Sasa hivi unaonekana uwanja ng'ari ng'ari, yani umependeza, umepata ile hadhi ya kidunia. Kwa hiyo tunawapa tahadhari wale wengine wote ambao watakuja kuutumia uwanja Benjamin Mkapa, wakiwa wanacheza Benjamin Mkapa wajue kabisa wanacheza kwenye uwanja ambao Simba Sports Club tumekarabati.
Kumbe
Kwa lazima wawe na nidhamu kwanza kwenye uwanja wanaotumia, lakini vile vile wawe na nidhamu kwa Simba Sports Club. Tumetoa hela zetu kukarabati uwanja wa Benjamin Mkapa. Watu lazima wawe na nidhamu kwenye hilo.
walielewe
Wakicheza pale wajue tunacheza juu ya hela za Simba Sports Club. Wawe na heshima yao. Mtu anakimbia pale ajue nakimbia hapa, nakimbia juu ya hela ya Simba Sports Club.
kwa wachezaji sasa.
Wale wa jukwani pale wanashangilia, wajue kabisa wanashangilia juu ya hela ya Simba Sports Club. Simba Sports Club tumegharamia ukarabati wa uwanja Benjamin Mkapa, na huo ndio ukubwa. Unapokuwa mkubwa, ukishakuwa mkubwa, kwa mfano kama mimi sisi mafestiboni, kuna wakati unakarabati nyumba yenu pale nyumbani ili wadogo zako waishi vizuri. Sio swala la kujivunia sana, lakini lazima utambe jue ile unakarabati nyumba yenu pale ili wadogo zako waishi vizuri. Simba Sports Club tumekarabati Benjamin Mkapa, wadogo zetu waje wafurahie maisha, waje wafurahie matunda ya kuwa na brother Simba.
Sasa kwenye ushindi huu wa kesho, semaji utakuwa wako ni au wa furaha?
Sisi safari hii tunachokiangalia ni ushindi tu. Tunashinda huku hatuna furaha. Hivyo hivyo mdogo mdogo tunashinda huku hatuna furaha.
Semaji Masanza nimezungumza naye akasema kwamba Simba wanakuja hapa wachukue kila kitu na kutakuwa kuna vidumu vya kutosha, mafuta ya alizeti, kutakuwa kuna kuku wa kutosha, lakini alama tatu muachie.
Na sisi sio wachuuzi, kwa hatujaja kuchukua alizeti wala kuku. Sisi tumekuja kuchukua alama tatu. Tumeenda Mbeya, hatujahangaika na mchele, tumehangaika na alama tatu. Wapo waliohangaika na mchele wamerudi nao, utawasaidia maishani. Simba tumehangaika na alama tatu tulivyoenda Mbeya, na hapa Liti CCM tumekuja kuhangaika na alama tatu, 3 points, na tutazipata
Semaji la kwanza kufanya interview juu ya ndege bana, we kazi ipo sana sasa hivi,
mbinguni, yani
yaani upo karibu,
karibu na mbingu ya saba. Nilikuwa nahojiwa pale na Simba TV, tunazungumzia kuhusiana na draw ya CAF juu kabisa.
wingu naliona.
Hapa na hapo, yani ukinyoosha kidole unafika mbinguni.
Mimi nimefanya mahojiano huko juu.
Semaji, nikushukuru kama una lolote.
Lolote ni kuambia tu wana Lunyas wa hapa Singida, tumekuja kuwafurahisha, tumekuja kuwapa raha, tumewaletea Simba yao. Singida ina asili ya ukame ukame kidogo. Kwa watu ambao tumesoma geography,
Sio mimaji tena ile ya mwanzo uliosema.
sisi tuliosoma geography, Dodoma, Singida na Shinyanga wana climate yao hapa katikati ya ukame ukame kidogo. Kwa hiyo tumekuja kuwamwagilia maji ya baraka. Singida kesho itatepeta namna hii, nyama akiwa na saka la matatu hapo.
Nasema mlikuwa mnafanya jaribio la mvua jana, lakini mambo yakagoma.
Singida naye tumpelekee mvua Singida. Singida.
Hamjalifanya hilo jaribio.
Sisi tukiamua mvua inakuja hapa, sio ya kawaida. Mvua ya kujaza Kindai, mvua ya kujaza Singidani. Wasifanye maskhara, wasitu bip bip. Haya mambo sisi tunaweza.
Mtawapigia.
Hapa tumekuja kusakata boli na tutawapigia boli hawatakaa waamini. Simba imeshikana sasa hivi. Simba imeungana vibaya mno. Kuna hatari kubwa hapa kesho inakwenda kutokea.
Tumalize na hii, uwanja umeuonaje?
Uwanja ni mzuri kusema kweli. Tunawapongeza sana watu wa huu uwanja, lakini nyasi ni nyingi kidogo. Nyasi ni nyingi kidogo. Ukikanyaga hivi mguu wote unatitia. Sasa kidogo boli na kuhaitembei vizuri, lakini inamlazimu mchezaji atumie nguvu kubwa kukimbia, sababu ni kama anakimbia kwenye sponge fulani hivi iliyojaa maji. Lakini yote kwa yote, madhali wao wameona hapo inatosha, basi hakuna shida. Tutacheza hapo hapo juu ya nyasi nyingi, lakini boli itatembea na mabao yatapatikana insha Allah.
Inshallah, kila la kheri semaji.
Asante sana.
Sawa, meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Sports Club Ahmed Ally hapa tumeweza kuzungumza naye vitu vingi, maandalizi kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC ambao utapigwa kesho tarehe 8 ya mwezi huu wa 10 2023 majira ya saa 10 jioni katika dimba hili la CCM Liti mkoani Singida. Amezungumza vitu vingi ikiwemo pia draw kwa namna ambavyo wameifurahia. Anakwambia zile timu ambazo wamepangwa nazo wanaona kabisa robo fainali hii hapa ligi ya mabingwa Afrika, lakini kubwa zaidi alama tatu wanachukua hapa, na wanakuambia wakikaa pale kileleni hakika hawatoshuka mpaka ubingwa. Mimi ni Jane Kishai na mzangu kwenye kamera ni Wilvin Trends. Mpenja TV tunathaminiwa na Chimwene Safari. Hili ni basi bora kabisa kwa ajili ya kusafirisha abiria kutoka Dar es Salaam kwenda Mbeya, Mbeya kwenda Dar es Salaam. Vijana Real Estate, kampuni ya kuuza viwanja vilivyopimwa lakini pia kwa gharama nafuu kabisa, wanapatikana Tegeta Azania, jengo la Chief House, horofa ya kwanza. City Movies, hawa ni wauzaji wa movies za aina zote, wanapatikana Tabata Chang'ombe.